Uliniona toka mbali.
Hujambo mtazamaji wa Tumaini TV, mtazamaji wa Sauti Live, na kukaribisha tena katika kipindi cha Sauti Live, pamoja na kutokuwepo moja kwa moja kwa mwezi mmoja hivi tulipopisha kongamano la Roho Mtakatifu, lakini basi tumerejea tena katika muda wetu huu 10 kamili jioni mpaka 11:30, na kukaribisha tena tuweze kutafakari muziki mtakatifu, muziki wa dini. Siku zote nakwambia muziki ni hisia, muziki ni sehemu ya kutunza historia, lakini muziki mtakatifu ni sehemu ya kumuunganisha binadamu na Mungu wetu. Lakini usiondoke sasa. Katika sehemu yetu ya kwanza leo, kabla sijakwambia nipo na nani, mimi ni Mary binti wa Yuda. Mmoja tu, ogopa matapeli. Katika sehemu ya kwanza tunazungumza na wataalamu mbalimbali ambao wanatupa madini mbalimbali kuhusiana na muziki mtakatifu. Lakini leo ninaye moja kati ya wataalamu wanaochipukia kwa kasi sana. Nataka kufahamu anatoka wapi? Usiondoke pembeni ya runinga yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu katika Sauti Live.
Asante.
Mbona unatoa sauti ndogo eh? Vipi?
Hamna, niko sawa.
Mzima kabisa?
Mzima kabisa.
Nimefurahi kukutana na wewe tena.
Nimefurahi pia.
Karibu sana.
Asante.
Tukufahamu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi kwa majina naitwa Jafet Rafaeli Mbaga. Ni mwalimu wa kwaya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi ambayo iko chuo cha uhasibu TIA.
TIA wapi? Dar es Salaam, Mbeya, au Same?
Dar es Salaam.
Na mtazamaji, kama ulivyopata kumsikia, basi tutatembea naye walau hata kwa ufupi tuweze kufahamu historia yako ya muziki mtakatifu. Lini ulianza? Naona mtunzi kijana sana. Lini ulianza hiyo kazi ya utunzi?
Kuhusiana na utunzi nilianza toka nikiwa mdogo zaidi hapa nilipo. Japo nilikuwa sijajispecialize zaidi. Nilikuwa natunga tunga tu, ile unatunga wimbo unaimbwa inapita hivyo. Nilikuwa nipo darasa, nipo form 3 ndo nilianza kutunga. Nilikuwa natunga nyimbo za katikati ya zinaimbwa kanisani, lakini Jumapili ikipita imeisha. Ila kwa sasa hivi kuna nyimbo nyingi ambazo nimetunga, namshukuru Mungu. Na zingine zipo official, zipo Swahili Music, unaweza ukazipata ukisearch jina langu.
Unakumbuka wimbo wako wa kwanza kutunga?
Wimbo wa kwanza kabisa kutunga ulikuwa ni wimbo wa katikati. Maneno yake, Bwana ni nani atakayekaa katika hema lako?
Wacha we.
Nakumbuka nilitunga wimbo fulani hivi kama sebene hivi, maana enzi hizo ndo masebene yameanza anza haya. Kwa hiyo na mimi nikasema ngoja nijaribishe, nikatunga wimbo ukaimbwa, watu waliupenda sana.
Unachukua siku ngapi kutunga wimbo mmoja?
Kwa wimbo mmoja inategemea na urefu wa wimbo. Na inategemea na upangaji. Kuna nyimbo zingine ni rahisi kutunga. Yaani ile melody ambayo umeenda nayo unakuta ni rahisi, yani inakupa mwongozo wa sauti zingine. Lakini kuna wimbo mwingine unaweza ukautunga ikakuchukua hata siku tatu. Yaani unatafakari tu. Unapita njiani unakuwa kama kichaa, unaimba tu. Unaimba nikiimba na hii, yani watu wanaweza wakakushangaa, lakini kumbe wewe kuna kitu unakitengeneza. Kwa hiyo unaweza ukachukua siku tatu, siku moja, mbili. Wengine hata wiki wanachukua. Lakini mimi wiki haijawahi kunitokea kwa sababu mimi nikiamua kufanya, yani nahakikisha namaliza. Na dili na kile kitu kwanza ili kiishe.
Jafet, inasemekana kwamba nyimbo walizotunga watunzi wa zamani zinadumu kwa muda mrefu sana kuliko watunzi nyinyi wa sasa.
Ni kweli.
Na hii wanasema, sio mimi, inatokana na wao kuchukua kutunga wimbo mmoja hata miezi 3. Lakini nyinyi watunzi wa sasa, baadhi ya watunzi wa sasa wanachukua labda siku moja, wiki moja, wiki mbili. Kuna ukweli juu ya hili? Unaonaje?
Ukweli naweza nikasema upo kwa kiasi fulani, kwa sababu watunzi wa zamani ni kweli nyimbo zao zinadumu mpaka sasa hivi. Kwa mfano sasa hivi tunaimba nyimbo za Mzee Pasco Mwarabu, tunaziimba zile za Bikira Maria, tunaimba nyimbo za John Mgandu mpaka sasa hivi. Na ni watu ambao ni wa zamani. Unakuta labda mtunzi mwingine ni wa sasa hivi tu katunga wimbo, tumeuimba siku ngapi tushausahau, lakini hatusahau ya John Mgandu.
Kwa nini tunasahau mapema?
Hiyo ni kutokana na ladha. Unajua mziki una ladha fulani. Kwa hiyo watunzi wa zamani naweza nikasema walikuwa wana ladha fulani. Japo hata sasa hivi ipo, lakini kwa tunavyoelekea naona
kama ipo mbona haidumu? Inakaa kwa muda mfupi sana alafu inapotea.
Inakaa kwa muda mfupi kwa sababu ladha ya sasa na ya zamani ni vitu viwili tofauti. Ya zamani ilikuwa tamu zaidi. Lakini sasa hivi unakuta mtu anatunga wimbo, yani kinachoimbwa pale, yani maneno, ujumbe hauendani kabisa na biti ya ngoma inavyoenda. Unakuta labda wimbo ni wa kusali, lakini mtu anaruka, anacheza, yani anapiga, anakatika viuno, lakini anasali hapo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unakuta ndio maana watu wanaachana na mziki wa sasa, wanategemea zaidi mziki wa zamani.
Na mtazamaji wa Sauti Live, unatazama Sauti Live na tupo katika sehemu ya kwanza na nipo naye mwalimu anayechipukia kwa kasi sana anaitwa Japhet Mbaga, naye tunazungumza naye mawili matatu kuhusiana na muziki mtakatifu. Lakini kama una lolote la kutaka kumuuliza Mwalimu Mbaga, unaweza kututumia ujumbe wako kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi ni 0767 303038, 0767 303038. Tafadhali usipige. Mwalimu, ukuwa mtunzi wa muziki mtakatifu ni moja kati ya ndoto zako?
Naweza nikasema ndio, kwa sababu toka nikiwa mtoto nilikuwa natamani sana. Kwanza nilikuwa natamani kuwa mwanakwaya. Maana enzi hizo kwanza nilikuwa sauti yangu ilikuwa yani ni sijui nisemeje, lakini kuna kitu kama kilikuwa kinanishika hapa hivi. Kwa hiyo nikiongea sauti haitoki. Yani inatoka kidogo kama ile ya bata ile, lakini ilikuwa imezidi kidogo. Kwa hiyo nikawa na mimi naenda nahudhuria kwaya, niko na miaka michache, miaka 7, naenda nahudhuria kwaya, nakaa tu sauti ya tatu pale, wakiimba na mimi nanyanyua nyanyua mdomo. Lakini sasa hivi nashangaa nilivyozidi kuimba nimekuwa yani naimba sauti ya tatu ambayo yani hata wewe mwenyewe ukisikiliza unaweza ukashangaa. Kama ulishawahi kunisikia nikiongea zamani na sasa hivi unaweza ukashangaa kwamba huyu ndo yeye kweli.
Mambo gani mtunzi wa wimbo anatakiwa kuzingatia wakati wa utunzi wake?
Wakati wa utunzi wa wimbo, yani kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uhakikishe ni utulivu, utulivu wa akili, utulivu wa nafsi. Sio unatunga wimbo una stress za nyumbani, una stress za wapi. Hakikisha unatulia, una concentrate kwenye kile ambacho unakifanya. Kuna mtunzi mwingine anaweza akawa amekunywa pombe ndo anaanza kutunga wimbo. Huo wimbo automatically hautokuwa na maadili au hautokuwa na ladha ile ya kimuziki. Kwa hiyo unatakiwa uwe umetulia, ukiwa maana ukitunga wimbo unakuwa upo na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo anakuongoza pale, sio akili zako. Kwa hiyo unatakiwa utulie, uconcentrate kwenye kile ambacho unakifanya.
Haya, tayari kuna jumbe hapa, kabla tujasonga mbele naweza nikapunguza chache. Huyu anasema, je, unamfahamu Mwalimu Patrick Tungaraza?
Patrick
Tungaraza.
Labda angesema kutoka wapi.
Haya, utuambie wewe umetokea wapi na utuambie huyu Patrick Tungaraza anatokea wapi? Haya, asante. Naendelea kusoma jumbe zako. Anasema hongera sana kijana mdogo, lakini umeamua kuifanya kazi ya Bwana. Mwenyezi Mungu akusimamia. Anaitwa Rosie, hajatuambia anatokea wapi. Asante Rosie. Huyu anaitwa John Kimweli, anasema asante sana Tumaini TV, tunafurahi sana kuona vijana wanaifanya kazi ya Bwana. Asante sana. Huyu anaitwa Marieta John, anatoka Kilosa, anasema asanteni sana hapo studio, tunapata vema huku Kilosa. Asante sana. Sasa mwalimu, hebu tuambie una nyimbo ngapi mpaka sasa?
Kwa nyimbo ambazo ninazo ni nyingi, zinafika 30 kwenda juu. Zamani ni 30 na lakini kwa nyimbo ambazo ni officially nimezitangaza Yaani nimeziweka wazi ili watu wakitaka wanaimba. Ni nyimbo takribani 14.
14.
Ambazo nimeziweka kwenye tovuti ya Swahili Music. Nadhani wengi wanaifahamu. Ukiingia ukisearch tu ukiandika Japhet Mbaga, nyimbo zangu utaziona pale zitakuja.
Mtunzi gani anakuvutia zaidi kwa muziki mtakatifu?
Kwa kipindi hiki au kwa zamani?
Yaani popote pale, yani huyu ndio amenifanya mimi nipende muziki, au muziki wako wewe kupenda kwako umetoka ndani ya damu, yani napenda tu automatic.
Mimi nilitokea kupenda tu, lakini baada ya kupenda kuna watunzi sasa ambao wamekuja kunifanya mimi nizidi kupenda zaidi. Kuna mtunzi John Mgandu.
John Mgandu.
Yeah, ambaye yeye tulikuwa tunaimba nyimbo zake kipindi hicho. Mimi nilikuwa sijui watunzi, lakini tunaimba tu. Tunaimba, tunaimba. Baadaye ndo nimekuja najua, kumbe ni John Mgandu. Nyimbo nyingi tumeimba. Kwa hiyo alikuwa ananishawishi na mimi nitamani kufanya vile ambavyo yeye anavifanya.
Unaweza kutuimbia wimbo wowote wa John Mgandu?
Wa John Mgandu? Nichague, ngoja nichague.
Haya, Wakati unachagua kati ya nyimbo za marehemu John Mgandu, aha, nipunguze jumbe hapa ambazo zimenifikia.
Kati ya nyimbo.
Anasema tumsifu Yesu Kristu milele amina. Kwa jina anaitwa Kipara Nyange kutokea Kurasini. Hongera sana kwa Mwalimu Japhet kwa kazi ya utume. Watu wanasema waimbaji wa nyimbo za Injili wa sasa wapo kibiashara. Je, wewe upo kibiashara au kumtumikia Mungu? Tuambie hapo. Ehe.
Mimi sipo kibiashara. Nipo kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Haya. Mapendo.
Daima.
Hongera mwanangu Jafe, naona unaupiga mwingi. Ni Veronica kutoka Uhasibu, Dar es Salaam. Haya, tumsifu Yesu Kristu. Kuna muda maalum wa kutunga nyimbo au ni njia gani unayoitumia?
Hakuna muda maalum wa kutunga wimbo.
Popote pale unapokuja.
Wimbo unaweza ukaja tu automatically ukawa unajikuta kuna ladha fulani, kuna melody fulani inakujia. Basi hapo hapo unaandika, hata ukiwa uko safarini, ukiwa wapi.
Haya, Huyu anaitwa Innocent Mrema kutoka Mbezi kwa Msuguri.
Unaandika.
Patrick Tungaraza ni mwalimu, niko naye huku Mbezi, parokia Temboni, pia anaimba hiyo kwaya ya TIA, anamfahamu kwa jina la Sabufa. Unamfahamu Sabufa?
Namfahamu. Sauti ya nne huyo.
Sauti ya nne Sabufa huyo. Haya, huyo anasema hongera sana Tumaini kwa kipindi kizuri. Mungu awabariki, asante. Hongera Tumaini, na wapata vyema mbashara huku Mlele Katavi. Yeye ni Joseph Kipanta. Asante kutoka Katavi. Wanasema hongera sana Luiza, yeye ni Luiza Mpangile. Tumsifu Yesu Kristu. Nampongeza mwalimu kwa kuchagua kazi ya utunzi wa nyimbo. Yeye ni Agato Ngailo akiwa Njombe. Asante kutoka Njombe. Huyu anaitwa Agnes. Oh, unaipiga tafadhali, naomba usipige. Anaitwa Agnes Nyamikindo, anatokea parokia ya Mama Teresa wa Kalkuta, Mgeni Nani. Anasema ningependa kujua ni changamoto gani alikuwa anapitia kipindi anaanza kuwa mwalimu. Vipi nota hazikumsumbua kweli?
Changamoto lazima ziwepo. Nilikuwa nateseka sana kwenye kusolve wimbo, yani mwanzoni mwanzoni pale unakuta labda mwalimu wako kakupa wimbo anakwambia solve au fundisha, unateseka na hujazoea. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo za kutosha tu, na pia nilikuwa kijana mdogo, kwa hiyo hata wanakuwa wenyewe walikuwa wanaona sasa huyu mdogo hivi atatuambia nini sasa. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo, lakini namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri.
Bila shaka umekumbuka wimbo wa John Mgandu walau hata mmoja.
Ndio.
Basi twende tusikie sauti yako.
Kuna wimbo unaitwa Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Naimba sauti ya kwanza.
Haina shida.
Naimba hivi: Mwimbieni Bwana, mwimbieni, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu ya ajabu. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake, ameidhihirisha haki yake.
Ni wimbo ambao pia naupenda sana.
Wa marehemu John Mgandu. Kuna wimbo wako mmoja unasema najituliza kwa Bwana Yesu. Sijui ndio jina la wimbo ama ni maneno tu ambayo yapo ndani ya wimbo.
Ndio jina la wimbo na pia maneno hayo yapo ndani ya wimbo.
Okay. Umeshafanyia record ule wimbo?
Ule tumefanyia tu live recording zile za kuperform, lakini ya studio audio hatujafanya.
Nyimbo zako ngapi umeshazirekodi? Ama kwaya nyingine zimesharekodi, yani tungo zako?
Moja ya wimbo ambao imerekodiwa kwanza na kwaya yangu ya Mtakatifu Francisco wa Asizi ni nyimbo ambayo inaitwa Ngao ya Upendo. Bado haijatoka. Yani audio ipo audio, lakini hatujaruhusu ile kusambaa.
Okay.
Lakini pia kuna nyimbo nyingine ambayo soon itarekodiwa, inafanyiwa kazi, inaitwa Yesu ni njia ya uzima.
Haya, mtazamaji unatazama Sauti Live na tuko katika sehemu ya kwanza. Niko naye Mwalimu Japhet Mbaga kutoka kwaya Mtakatifu Francisco wa Asizi TIA Dar es Salaam, chuo cha uhasibu pale. Anaendelea kufanya injili huku akiwa darasani. Mambo yanakuwa yanakwenda vizuri, ukimshirikisha Mungu basi kila kitu kinanyooka. Naendelea kusoma jumbe zako kwa ambayo unatutumia. Tumsifu Yesu Kristu. Hongera sana kwa kuwa mtunzi wa muziki wa dini. Mungu akusaidie sana. Yeye ni Gabriel Solomoni Kapinga, yuko jimbo la Mbinga, Ruvuma. Haya, tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Kunze, Mungu akubariki sana kwa kazi ya utume. Anaitwa Musa Abdallah kutoka Dodoma Mipango, nampongeza sana huyo mwalimu wa kwaya, aendelee kujitoa katika kazi ya Mungu. Huyu anasema kumfundisha nyimbo mtu mpaka ajue ni kazi kubwa sana. Vipi, unapata changamoto gani wakati wa kufundisha wanakwaya? Yeye ni Eliudi Benjamin wa Bahi, Dodoma.
Wakati wa kufundisha wanakwaya kuna changamoto inatokea. Unamfundisha mwanakwaya alafu anasahau. Yaani unafundisha sauti ya kwanza, unaenda kufundisha sauti ya pili, ukirudi sauti ya kwanza washasahau. Hiyo ni changamoto ambayo mwalimu anakutana nayo, lakini changamoto kama hizo ni za kuvumilia tu. Hautakiwi mwalimu eti kisa sauti fulani imesahau unakasirika, unanuna, unachukia. Hapana. Kumbuka yule hajui. Kwa hiyo unatakiwa umkumbushe ili azidi kujua.
Umeshawahi kugombana na mwanakwaya wakati unamfundisha?
Hivyo vitu vipo automatically kwa sababu unaweza ukawa upo serious, yani una target fulani kwamba nataka nifikishe kitu fulani hapa, alafu yeye analeta utani.
Yeye analeta masiara.
Kwa hiyo unakuta unaingia kwenye kwaro, lakini zinakuwa ni kwaro ambazo ni za tuseme za kiufundi, ambazo hata Mungu mwenyewe anaweza akazikubali.
Unamkumbuka mwanafunzi wako kwa mara ya kwanza kumkasirikia wakati unamfundisha?
Hapana.
Umkumbuki?
Simkumbuki.
Jafe wewe kweli?
Simkumbuki.
Japhet, muziki ni sanaa. Unaionaje sanaa ya muziki mtakatifu?
Sanaa ya muziki mtakatifu ni nzuri. Of course ni nzuri, lakini kwa sasa hivi tunavyoelekea, Baraza la Maaskofu inabidi waingilie kati. Kuna vitu fulani vinafanyika kwenye sanaa ya muziki ambavyo kikawaida sio vitu vizuri.
Kama vipi?
Tukumbuke kwamba huu ni utume.
Yes.
Yaani unakuta labda tupo kanisani, nyimbo inapigwa, waumini wanakwaya wapo wanacheza, wanakatika nini kanisani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havitakiwi.
Sasa Japhet, mnatunga sebene nyinyi, nataka tufanye.
Kutunga sebene sio kwamba ukatike, kuna staili nyingi za kucheza.
Kwa hiyo staili za kucheza ndio kikwazo ama kuna kingine?
Staili za kucheza inaweza ikawa kikwazo, lakini pia namna ambavyo sasa hivi watunzi wengi wanatunga, ndo kama ile nilivyozungumza mwanzo, unakuta labda ni sala lakini inapigwa sebene hapo, watu wanasali huko wanarukaruka wanacheza, lakini kumbe ni sala. Yaani ni tofauti na zamani. Yaani kwa mfano napenda sana kumtolea mfano mzee Pasco Mwarabu.
Yes.
Mzee huyu yani nyimbo zake zote ukizisikiliza ujumbe lazima utaendana na melody. Kwa mfano nyimbo za Bikira Maria, yani Kwa mfano ile nahangaika hapa duniani maisha yangu, yani
hayana furaha.
Wewe mwenyewe yani ukiusikiliza ule wimbo na ile melody ni vitu ambavyo vinaendana.
Sana.
Tofauti na nyimbo zingine ambazo siwezi nikaimba, lakini kuna kazi
zinakuwa nje ya ujumbe.
Zinakuwa nje ya ujumbe.
Melody iko tofauti na ujumbe ambao unatolewa.
Yani unaweza ukacheza hata kama anavyocheza Diamond.
Okay.
Lakini ni wimbo wa sala.
Haya, naendelea kusoma ujumbe wako kwa yale unatutumia, anasema oya mwanangu Jafe, umetisha kinoma. Asema nini? Mungu akubariki sana. Apole na mitihani pia. Anasema yeye anaitwa Janet Batista. Unamjua Janet wewe?
Namjua.
Aya, anasema hongera sana kijana kwa uinjilishaji na kuombea usiishie njiani. Yeye ni Deus mchunguzi akiwa safarini kigango cha Bwina parokia ya Chato. Asante sana kutoka Chato. Lakini kwa wewe ambaye unapiga mtazamaji, tafadhali unatuletea usumbufu kidogo hapa. Huyu anaitwa Emmanuel Mwaliego. Endelea kumtumikia Mungu, usiogope maneno ya binadamu.
Amina.
Haya, huyu anaitwa Sospita Mutarondwa kutoka Biharamulo, Kagera. Kati ya nyimbo zako zote ulizotunga, waweza kutuambia ni wimbo gani umeperform sana hapa nchini na nje ya nchi, na pia studio wanaweza kutuchezea nyimbo hiyo? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Nyimbo ambayo naweza nikasema imeimbwa sana kwa hapa Dar es Salaam ni hiyo Najituliza. Najituliza kwa Bwana Yesu. Imeimbwa sana na kila mahali inapoimbwa unakuta watu wanaipenda na wanahitaji na wao wapate kopi yake waweze kujifunza waimbe huko kwao.
Kwa nini najituliza kwa Bwana Yesu?
Hiyo najituliza kwa Bwana Yesu. Yani ni idea tu ambayo ilikuja kwamba sisi kama vijana yani tunapaswa kujituliza kwa Bwana Yesu. Yani ile nyimbo ina ujumbe ambao ukiusikiliza unaweza ukapata kitu fulani hivi.
Okay.
Kitu kizuri.
Tungo gani inakusisimua zaidi kati ya tungo zako zote?
Mimi napenda nyimbo ambazo haziendi hayo masebene. Sipendi sana hizo.
katika Tungo zako Mwalimu Japhet, mbona unanikwepa? Tungo gani inakusisimua zaidi katika tungo zako?
Nikisikiliza.
Yes.
Ni Ngao ya Upendo.
Ngao ya Upendo.
Yeah.
Hebu tuimbie leo kidogo tukielekea kutamatisha Ngao ya Upendo.
Upendo ni kitu bora, upendo ni kitu chema, upendo ni tunda bora alilotupa Muumba wetu. Furaha pia amani ndiyo ngao ya upendo, umoja, mshikamano vinadumisha upendo wetu. Kwa pamoja tuungane, tuitunze ngao hii, maana hiyo ni amri kutoka kwake Mwenyezi Mungu.
Mwalimu Japhet, huku unajituliza kwa Bwana Yesu, huku ukaika ngao ya upendo. Uko vizuri.
Asante.
Mtazamaji unatazama Sauti Live, ni sehemu yetu ya kwanza, tunaelekea ukingoni katika sehemu hii, lakini basi kwa dakika moja, jumbe ni nyingi sana zinazokuhusu, naomba nipunguze walau kwa uchache. Kristu itikia basi Mwalimu Kristu.
Tumaini letu.
Ehe. Anasema anaitwa Teresia Ndoshi kutoka parokia ya Nzela. Hongera sana mwalimu. Huyu Chilimo Mjenga wa Ndole, hongera sana Mwalimu Japhet, Mungu akubariki. Hongera sana kwa utume huo. Hakika naona kabisa wewe ni mwalimu mkubwa baada ya masomo yako. Jamani, huo wimbo wa Mgandu mwalimu umenikonga nyoyo, barikiwa sana sana sana. Anaitwa Pascalina, anatokea parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Mtazamaji, tunatamatisha katika sehemu yetu ya kwanza. Shukrani sana Mwalimu Japhet kwa kufika Sauti Live, karibu tena. Lakini tunakuombea Mwenyezi Mungu uweze kufika kule ambako unakutamani, si ndio? Siku moja na sisi tuanze kukuzungumzia zile nyimbo za Mwalimu Japhet Mbaga, si ndio? Kama tunavyomzungumzia marehemu John Mgandu na wengine wakina Mzee Mwarabu. Mimi ni Mary binti ya Yuda, usiondoke popote kwa wakati huu. Basi tunakwenda kutazama moja kati ya tungo zake, Najituliza kwa Bwana Yesu. Tuweze kuona kile ambacho amekifanya Mwalimu Japhet. Baki na sisi.
Uliniona toka mbali.
Jituliza kwa Bwana Yesu mimi, ninachopata kinanitosha mimi, maombi yangu na sala zangu ananijibu mbinguni muomba. Harufu nzuri upendo mzuri, ndugu yangu, fanya hima, amua leo, fanya hima. Niombe nini kwa Yesu nikose, wakati yeye angalinitambua, alinijua tangu ni tumboni, nitake nini hata nikatae mimi?
Wewe.
Najituliza kwa Bwana Yesu mimi, ninachopata kinanitosha mimi,
Niliyo nayo yametoka kwako. Ee Mungu, wewe wanipenda, unanipenda upeo. Mema yote niliyo nayo yametoka kwako. Tazama, tazama umenijalia uhai na afya tele. Asante Mungu kwa pendo lako na fadhili zako. Tazama, tazama umenijalia uhai na afya tele. Asante Mungu kwa pendo lako na fadhili zako. Nilipovunjika moyo Bwana, wewe ulinifariji, ukanipa matumaini ya kusonga mbele. Uliniona toka mbali.
Na mtazamaji wa Tumaini TV, mtazamaji wa Sauti Live, kama ndio kwanza unaungana nasi, unatazama Sauti Live na tupo katika sehemu ya pili. Sehemu hii bwana, huwa tunakuwa na kwaya mbalimbali ambazo zinafanya uinjilishaji ndani na nje ya Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Yote ni katika kumtukuza Mwenyezi Mungu kupitia utume huu wa uimbaji. Kama tunavyojua, tunavyoimba tunasali mara mbili. Na kukaribisha tena ubaki na mimi katika sehemu yetu ya pili mpaka 11:30. Mimi ni Mary binti wa Yuda na tupo na kwaya ya Mtakatifu Francisco Asizi kutoka Chuo cha Uhasibu Dar es Salaam TIA, nao wakiendelea kufanya uinjilishaji wakiwa masomoni pale. Sitaki niongee maneno mengi sana, lakini basi kupitia nambari zetu zinazopita chini ya runinga yako, nambari yetu ya jumbe mfupi ni 0767 303038 na nambari zetu za kuendelea kutuchangia katika kampeni yetu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu 2022 Tegemeza Tumaini Media, basi unaweza kutuma mchango wako kiasi chochote kile, lakini kumbuka kuanzia shilingi 1000 yako kwa wewe Mkristo mbatizwa, basi utahakikisha injili ya Bwana inasonga mbele kupitia chombo hiki cha uinjilishaji, yani Radio Tumaini, Television Tumaini pamoja na gazeti Tumaini Letu. Tuma basi kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia uweze kuhakikisha basi na sisi kazi yetu inasonga mbele na kufika kule ambako tunakutamani kufika. Lakini kwa wale ambao mlishatuchangia, tunaambia Mwenyezi Mungu awabariki sana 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 sana, aongezee pale mlipopunguza. Asanteni sana, na kumbuka kampeni hii tunaitamatisha Julai 29 katika parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Manzese, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Endelea kutuma mchango wako, lakini kwa wakati huu tupate kusikia sauti tamu kutoka kwaya hii ya Mtakatifu Francisco wa Asizi TIA.
Upendo ni kitu bora, upendo ni kitu chema, upendo ni tunda bora alilotupa Muumba wetu. Upendo ni kitu bora, upendo ni kitu chema, upendo ni tunda bora alilotupa Mwenyezi Mungu. Furaha pia amani ndiyo ngao ya upendo, umoja, mshikamano inadumisha upendo wetu. Kwa pamoja tuungane, tuitunze kauli hii, maana hiyo ni amri kutoka kwake Mwenyezi Mungu.
Msamaha ni ngao ya upendo.
Upendo, upendo huvumilia. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo hautakabari. Upendo haujivuni. Upendo tutaudumisha kwa kushirikiana.
Upendo ni kitu bora,
Upendo ni kitu chema, upendo ni tunda bora alilotupa Muumba wetu.
Upendo ni kitu bora,
Upendo ni kitu chema, upendo ni tunda bora alilotupa Mwenyezi Mungu. Furaha pia amani ndiyo ngao ya upendo. Umoja, mshikamano inadumisha upendo wetu. Kwa pamoja tuungane, tuitunze ngao hii, maana hiyo ni amri kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Mapendo daima kwa vitendo.
Salamu ya kwetu tudumishe,
Tufanye matendo ya huruma ndugu kwa wasiojiweza, kauli mbiu yetu kipaumbele kwa wale wahitaji. Tufanye matendo ya huruma ndugu kwa wasiojiweza, kauli mbiu yetu kipaumbele kwa wale wahitaji. Tufanye matendo ya huruma ndugu kwa wasiojiweza, kauli mbiu yetu kipaumbele kwa wale wahitaji.
Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Mapendo daima kweli jamani, kwa vitendo. Hongereni sana, lakini leo kuna sura sizioni kabisa hapa jamani. Wako wapi wenzenu? Mitihani eh? Hey, jamani mbarikiwe. Mungu awatangulie mkafaulu wote kwa jina la Yesu. Makofi mengi kwao. Na mtazamaji unatazama Sauti Live na ni kwaya ya Mtakatifu Francisco Asizi kutoka chuo cha uhasibu TIA jijini Dar es Salaam, wakiendelea kufanya uinjilishaji kupitia muziki mtakatifu. Kama walivyopata kusikia, wako vizuri sana, lakini kuna mtazamaji hapa anauliza huo wimbo Ngao ya Upendo katunga nani? Mimi nikamjibu na naendelea kukujibu kama hivi, ni Mwalimu Faustine Mbaga, si ndio jamani eh? Jafet eh? Makofi. Njoo basi Mwalimu Jafet akuone, labda katika sehemu ya kwanza huyu mtu alikuwa hayuko karibu na TV. Haya jamani, huyu ndio Mwalimu Jafet Mbaga na sio Faustin, nimetengua kauli jamani. Ni Jafet Mbaga, ni mtunzi wa wimbo Ngao ya Upendo na wimbo Najituliza kwa Bwana Yesu na nyimbo nyingine nyingi sana, si ndio eh? Kama ulikosa sehemu ya kwanza utatazama marudio, au sio eh? Utapata kumfahamu vizuri Mwalimu Joseph Mbaga. Mwenyekiti. Nimesema nani?
Nimesema Joseph. Ni Jafet.
Nimesema?
Umesema Joseph.
Joseph ni baba mlishi wa Yesu. Jamani, Mwalimu Jafet huyu. Haya, mwenyekiti, asante mwalimu. Mwenyekiti jamani.
Makofi kwake mwenyekiti jamani. Za siku kama tia basi. Naona mko mmepiga pamba mpya. Hongereni sana, mmependeza. Kweli eh? Ni mpya eh? Wow. Mlezi anafanya kazi eh?
Na sisi wenyewe
Na nyinyi wenyewe. Kwa hiyo mnajitunza wenyewe. Sasa vipi zile kazi zenu zile ambazo mlikuwa mnatarajia kurekodi, vipi? Mmeshazirekodi?
Kama nilivyosema mwanzoni, changamoto ni zile zile. Lakini
Mwanzoni umesema wapi mwenyekiti? Mwanzoni mwenyekiti mimi?
Nakumbuka sio mgeni mazingira haya.
Hapo sawa eh?
Bado hatujakamilisha, lakini tunatarajia kukamilisha, na tukishakamilisha muhula ujao sasa tunaenda kumaliza, wengine wameshamaliza, wengine wanamalizia. Tukisharudi sasa next semester tutawaalikeni watazamaji wote pamoja na wadau wetu wakubwa sana. Tunaweza tukaambia tawalezi kabisa. Sina dada unatubrand sana.
Umeona eh? Makofi
Next semester kuanzia mwezi wa 10 kabla mwaka hujaisha tunatamani tufanye uzinduzi wa albamu yetu ya pili ambayo itaenda kwa jina la Yosefu Lilinde Kanisa. Na kwa sababu ya soko la mziki wa albamu hizi alieleweki, kwa hiyo na sisi tupo nusu nusu.
Kwa nini alieleweki?
Alieleweki kwa sababu linategemea mambo mengi. Kwa hiyo unaweza ukajipa matumaini kwa uuzaji wa CD alafu CD zikakudodea ndani. Kwa hiyo sasa sisi tukasema lazima tuendane na teknolojia inavyoenda. Tumefungua akaunti ya YouTube, tukaanza kuitangaza, inaitwa akaunti, jina akaunti inaitwa Kwaya Mtakatifu Francisco Asizi TIA. Tulianza kidogo kidogo kwa zile nyimbo za albamu yetu ya kwanza tukaziposti, tukapata watu ambao wanatusapoti, wana comment, wana like, wana subscribe. Na kama kuna wengine wapo wanatutazama saa hizi, basi tualike pande zile, kuna mambo mazuri kwa ajili yao.
Waambie wanapata vipi kwenye akaunti yenu ya YouTube?
Aha, ukiingia YouTube pale una search tu Kwaya Mtakatifu Francisco Asizi. Nadhani kuna zitakuja nyimbo ambazo tumeziimba sisi.
Francisco Asizi zipo nyingi mwenyekiti.
Aha. Kwaya Mtakatifu Francisco Asizi TIA. Zitakuja nyimbo ambazo tumeziimba sisi, lakini nyimbo nyingine pia ambazo tumepostiwa na media mbalimbali kwa yale matukio machache ambayo tuliweza kushiriki hapa katikati. Lakini pale kwenye masoko hatukutegemea kwamba uzinduzi peke yake na uuzaji wa album peke yake, kwa hiyo tumeingia na YouTube. Kwa hiyo kuna kazi zetu tayari tumeshazipost tayari. Kwa hiyo ile album tunaenda kuizindua itakuwa na pande mbili. Nyimbo 5 utazipata pale pale kwenye ile album, lakini nyimbo 5 utazipata kwenye akaunti yetu ya YouTube. Kwa hiyo utakapopata album ni mwendelezo wa ile ladha ambayo umeionja YouTube.
Kuna wenzenu wengine wanafanya mitihani na wanaondoka chuoni, yani wanamaliza. Wangapi wanaondoka katika hii kwaya?
Aha, kwenye kwaya tulivyofanya graduation wakati uliopita tuliwaga wahitimu 20.
No.
Lakini sisi hatuogopi sana. Unaweza ukaisikia ukashtuka kwa sababu chuo chetu kimeanzia ngazi ya certificate mpaka degree na saizi mpaka masters.
Wow.
Lakini waliojiunga sana na kwaya yetu ni kuanzia certificate mpaka degree kwa sababu masters imeanzishwa.
Mnao kwa muda mrefu kidogo.
Tunao kwa muda mrefu. Kwa hiyo naposema wahitimu, katika wale 20, 10 ndio wamemaliza moja kwa moja na wao wenyewe wana possibility ya kurudi kama wakija masters. Lakini 10 wamemaliza diploma 2 ambao asilimia kubwa huwa wanakuja kuendelea degree pale pale. Kwa hiyo anaendelea tu na kwaya, sisi tunaona kama kumaliza wala kufanya nini. Kwa hiyo tunapata kanguvu fulani.
Nani utamisi sana kati ya wanaoondoka? Sema kweli.
Ni swali gumu. Lakini mimi
Kumisi? Kwani ni dhambi jamani? Sio dhambi.
Lakini mimi nikisema na mtamisi mwanaume nitakuwa nadanganya. Nitamisi dada mmoja Wa sauti ya pili.
Wow, anaitwa nani huyo?
Anaitwa Ana Upendo.
Ana Upendo. Jamani, tumesikia? Atamisi nani? Ana Upendo, utamisiwa wewe. Ana. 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 Weza, Ana jamani. Ana Upendo na mwenyekiti jamani ana upendo. Makofi kwao jamani. Eti Ana, kwa nini atakumisi mwenyekiti?
Mwenyekiti atanimisi kwa mambo mengi. Mojawapo,
Jamani mwacheni ana upendo. Sema Ana mwae.
kwanza amenizoea, lakini ninavyofahamu nje ya kwaya huwa tunashirikiana mambo mbalimbali katika kushauriana kwa ajili ya kwaya yetu.
Jamani.
Zaidi ya hapo atanikumbuka kwa sababu huwa ni mchelewaji mzuri na huwa ananikumbuka.
Eti ni kweli? Na kwa nini unachelewa mazoezi jamani? Atakuwa hana kusema naye, si ndio?
Mambo mengi ya hana kusema naye.
Kwa unachelewa. Sasa sijui atamtafuta mwingine ana upendo. Na mtazamaji, ni kwaya Mtakatifu Francisco Asizi TIA, kama tunavyopata kuwatazama YouTube wakiwa na kazi zao nzuri. Basi na wewe mtazamaji endelea kusubscribe akaunti yao hiyo uweze kuwasupport kwa njia moja ama nyingine katika kuhakikisha injili ya Bwana inasonga mbele kupitia utume huu wa uimbaji. Mwenyekiti, Ana Upendo utamisi kwa sababu anachelewa.
Naam.
Ni kweli kuchelewa tu mwenyekiti?
Ni kweli kuchelewa tu, lakini pia kuna vingine yeye hajasema. Amekuwa role model mzuri kwetu sisi kwa sababu sisi tuko chini ya Umoja wa Katoliki Vyuoni TMCS, ambao kunakuwa na vyama pia vya kitume vingine kama Moyo Mtakatifu wa Yesu, Charismatic.
Yeah.
Kwa hiyo ana upendo kama alivyosema, alikuwa mshauri. Mimi naona sio tu mshauri, hata muombeaji. Kuna kipindi anafika mambo anasema mwenyekiti, hata kama tutakuwa na uhakika wetu sisi, lakini tuingie katika sala.
Wow. Kwa hiyo ni mama maombi yani. Haleluya. Ana umetisha eh? Mwenyekiti utapata tabu sana nakwambia.
Sana.
Sana utapata tabu. Pamoja kiroho. Amina mama mchungaji. Mtazamaji, ni kwaya ya Mtakatifu Francisco Asizi na huyu ni mwenyekiti kama unavyomwona nafasi imemfiti yani kama mwenyewe alivyo, si ndio jamani? Anatosha mwenyekiti eh? Anatosha kabisa. Basi kabla tujakwenda mapumziko mwenyekiti, nikitazama jumbe hapa, kwa yenu ina jumla na kwaya ngapi na mara kwa mara inaongezeka na kwaya au ndio wakiondoka ndio imeisha hiyo?
Kwa yetu mpaka saizi active wanakwaya tunao 60.
Wanakwaya 60 ambao wako active.
Ndio.
Na wanaoondoka hao 10, kwa hiyo tunabaki nao 50, si ndio?
Wanaondoka 10 tunabaki na 50.
Na mtazamaji, kupitia 0767303038 ndio nambari yetu ya ujumbe mfupi. Tayari naona kuko na jumbe nyingi sana hapa. Naomba nipunguze kabla tuja kwenda mapumziko, si ndio jamani?
Ndio.
Tumwimbie Bwana Katika roho na kweli.
katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana.
Huyu anaitwa Grace, yupo parokia ya Kulio, jimbo Katoliki la Kondoa. Hongereni sana wanakwaya, mnaimba vizuri sana na vigelegele, ongera kwako. Lakini vigelegele sijasikia hapa. Mimi umepiga? Piga tena basi nisikie. Haya, tumsifu Yesu Kristu.
Yeah, amina.
Nampongeza mwalimu kwa kuchagua kazi ya utunzi wa nyimbo. Yeye ni Agato Ngailo akiwa Njombe. Bila shaka nampongeza mwalimu Mbaga hapa, maana nikitaja jina la kwanza takosea tena bure, mtaniambia kwani Mary vipi? Nashukuru sana. Huyu anasema mwenzangu Jafe kwa majibu mazuri, pia Mwenyezi Mungu akutangulia katika kazi hii ya kumtukuza Bwana. Hizi ni jumbe za Jafe, ziko chini nyingi sana. Sasa tuende kwa jumbe za jumla, si ndio jamani? Huyu anaitwa Mwalimu Raymond Mushi wa Mrombo Arusha, wanakuwa wamependeza sana, sauti zao zinavutia na mtangazaji amedamshi sana, mbarikiwe. Asa nyie mbona mjaniambia? Tumwimbie Bwana Anaitwa Martha Kapoloma, anapatikana parokia ya Ilonga Kilosa.
katika roho na kweli.
Nimefurahishwa na sauti ya pili mwa, kasema yeye mwa. Sauti ya pili jamani, mpo? Aha, anasema nimekupenda bure.
Kwenye mabinti hapo, hongera sana Koleta Chalamila, parokia ya Nyabula. Sasa umempenda nani? Mimi au eti mimi au mwenyekiti? Amesema mabinti eh? Amesema mabinti. Haya, tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Esther kutoka parokia ya Useri, anawapongeza sana wanakwaya, amependeza kweli, ongereni sana. Tumsifu Yesu Kristu.
Yeah.
Anaitwa Jeni, nimewapenda wakaka wa miwani wote, mmeimba vizuri. Naomba waliokuwa na miwani yao waje. Wavulana lakini. Wavulana waliovaa miwani. Na mwenyekiti. Kwa hiyo huyu dada kawapenda waliovaa miwani tu jamani. Ndio hao hapa, si ndio? Hawa si ndio? Hebu msalimieni huyu dada, amewapenda jamani. Msalimieni.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tunafanya mapendo daima. Hata mambo yetu ngao ya upendo. Tunakupenda pia.
Wow.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunakupenda pia dada yetu jamani.
Wewe mwenyekiti kwani hujavaa miwani mbona hivyo? Asanteni wa miwani. Haya, naimalizia hapo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunakupenda pia.
Jeni unapendwa eh? Mapendo. Anaitwa Makrina Mwanandenje kutoka Mbeya, wanakwaya hongereni sana, mmeimba vizuri. Jamani, Mungu aendelee kuwa nanyi katika uinjilishaji na wapenda sana. Anaitwa Mwalimu Emmanuel, anasema mtunzi wimbo Mungu unanipenda upeo, mtunzi ni nani? Yeye ni Mwalimu Emmanuel kutoka Pugu kwa Mtakatifu Bakita. Tulishajibu ni mwalimu? Sio huyu? Ngao ya upendo. Mungu unanipenda upeo. Ni nani huyu? Peter?
Ami.
Fratel?
Peter Ami.
Umesikia mwalimu kutoka Pugu eh? Fratel Peter Ami ndio mtunzi wa huo wimbo Mungu unanipenda upeo. Haya, mbona mjaja naye Fratel jamani? Au ndio yuko shule?
Shule.
Anaitwa Kagemulo Rwegoshora. Nawapenda sana, mnaimba vizuri, mnanikosha. Mapendo.
Daima.
Nashukuru kwa kutunjilisha na wapa hongera sana. Haya, mapendo.
Daima.
Anaitwa Bernadetta B Minja kutoka Useri. Nampongeza sana Mwalimu Jafet kwa utunzi wake mzuri. Nawakaribisha ni Rombo itakuwa kwa uinjilishaji. Mbona mmecheka? Mbona mmefurahia hivyo kwenda Rombo?
Warombo wengi hapa.
Warombo ni wengi aisee. Kumbe kuna Warombo humu. Na mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata kutazama moja ya kazi yao ambayo inasema mazingira ni nyumba ya wote, ikiwa ni utunzi wake Frateli Frateli
Peter Ami. Peter Ami.
Baki na sisi.
Uliniona toka mbali.
Tunapozitafakari sheria za kidunia juu ya mazingira, lazima tuongozwe na Muumbaji. Ndio maana Baba Mtakatifu akasema neno Laudato Si, usifiwe wewe, ndio maana ya tafsiri yake. Lakini anasema dunia ni nyumba yetu sote, na sote maana yake ni viumbe vyote.
Kwa sura na mfano wake ametupa mazingira tuyalinde na tuyatunze, tutambue wazi mazingira ni nyumba ya wote, pamoja tutunze mazingira. Thamani yetu ni kubwa sana mbele yake aliyetuumba, kwa sura na mfano wake ametupa mazingira tuyalinde na tuyatunze, tutambue wazi mazingira ni nyumba ya wote, pamoja tutunze mazingira.
Ametupa mazingira
tuyalinde
na tuyatunze, tutambue wazi mazingira ni nyumba ya wote, pamoja tutunze mazingira. Thamani yetu ni kubwa sana mbele yake aliyetuumba kwa sura na mfano wake, ametupa mazingira
tuyalinde
na tuyatunze, tutambue wazi mazingira ni nyumba ya wote, pamoja tutunze mazingira.
Tutumie karama na vipaji tulivyojaliwa na Mungu kumsitiri mama mazingira dhidi ya uharibifu. Tujali uumbaji wa Mungu.
Thamani yetu ni kubwa sana mbele yake aliyetuumba kwa sura na mfano wake, ametupa mazingira
tuyalinde
na tuyatunze, tutambue wazi mazingira ni nyumba ya wote, pamoja tutunze mazingira. Thamani yetu ni kubwa sana mbele yake aliyetuumba kwa sura na mfano wake, ametupa mazingira
tuyalinde
na tuyatunze, tutambue wazi mazingira ni nyumba ya wote, pamoja tutunze mazingira.
Dada yetu dunia analia kwa sababu yetu wanadamu tunatupa taka ovyo na kuharibu vyanzo vya maji, tunajimaliza wenyewe.
Thamani yetu ni kubwa sana mbele yake aliyetuumba kwa sura na mfano wake, ametupa mazingira
tuyalinde
na tuyatunze, tutambue wazi mazingira ni nyumba ya wote, pamoja tutunze mazingira. Thamani yetu ni kubwa sana mbele yake aliyetuumba kwa sura na mfano wake, ametupa mazingira
tuyalinde
na tuyatunze, tutambue wazi mazingira ni nyumba ya wote, pamoja tutunze mazingira.
Uliniona toka mbali.
Na mtazamaji wa Sauti Live, tumerejea tena na bado nipo na kwaya Mtakatifu Francisco wa Asizi kutoka chuo cha uhasibu TIA Dar es Salaam nchini Tanzania. Popote pale unapoendelea kutazama matangazo haya mtazamaji, na kukumbusha kuendelea kuchangia kampeni yetu ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Tegemeza Tumaini Media 2022 kwa kutuma mchango wako kupitia nambari za M-Pesa, Tigo Pesa, lakini nambari zetu za bank account CRDB pamoja na Mkombozi ambazo zinapita chini ya runinga yako. Basi kwa wewe Mkristo mbatizwa, ukianzia kiasi Kiasi cha shilingi 1000 tu, utakuwa umetusapoti, umetusaidia kwa namna moja ama nyingine kufika kule ambako tunakutamani katika kuboresha huduma yetu ya uinjilishaji kupitia chombo hiki cha habari, Radio Tumaini, Television Tumaini pamoja na gazeti Tumaini Letu. Wakati huu kabla hatujarudi tena kuja kupata burudani, nikukumbusha tumetoka kutazama wimbo ambao umeimbwa na kwaya hii ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, inasema mazingira ni nyumba ya wote, ukiwa ni utunzi wake Frateli P.A. Ami. Haya, asante sana. Wakati huu naelekea katika ujumbe wako, lakini kwa wewe ambaye unanipigia, tafadhali usipige, tuma ujumbe, nitausoma ujumbe wako kama inavyotakiwa. Kumbuka unatazama Sauti Live na ni moja tu, kama ninavyokuambia Jumapili show ni moja tu, ni Sauti Live kupitia Tumaini TV. Tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Maidla kutoka Jimbo Kuu la Mwanza, anawapongeza sana wanakwaya wa Mtakatifu Francisco Asizi, mmeimba kwa mvuto na hisia kali. Hongereni sana na mtangazaji, naguswa sana na uwepo wako hapo. Nawapenda sana. Asante, na mimi naguswa sana na utazamaji wako, nakupenda sana. Haya, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Anaitwa Ferdinand Piusi Kobelo wa Kilosa, Morogoro. Mnaimba vizuri mno, ila ana upendo mwanya. Jamani, irudiwe. Haya, anasema anaitwa Ferdinand Pius Kobelo wa Kilosa. Yeye ameandika Kiloka, lakini bila shaka ni Kilosa hii, Morogoro. Mnaimba vizuri mno, ila ana upendo mwanya lako nimelielewa. Ana, umeeleweka Kilosa. Anaitwa Liz Morris anasema salimia wakaka wenye mashati ya vidoti. Jamani. Basi njooni na nyie. Wamefikiwa eh? Wenye mashati ya vidoti ndio hawa. Jamani, hebu msalimieni mtazamaji yule. Alafu nyie ni pacha?
Kristo.
Sio pacha? Mnafanana fanana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Mwambie lolote basi.
Tunakupenda pia.
Wacha. Haya, mimi sina kinyongo, sina kuvuteta, si ndio eh? Nipo kwa ajili yako. Mtazamaji, unalolitaka kama liko ndani ya uwezo wangu, nalifanya tu, si ndio? Mungu ni mwema. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya mwalimu Chipkizi Jafeti, wanakwaya wamependeza sana. Karibu Rombo Useri, Mwalimu Beni Msafiri. Jamani, mbona mnakaribishwa sana Rombo jamani? Mapendo. Huyu ni Margaret yuko Lindi, nimewapenda bure, hongereni sana. Dada Mary umedamshi. Asante. Mapendo jamani. Anaitwa Grace kutoka Moshi, na wapenda kwa uinjilishaji wenu. Mungu awabariki nyote na mzidi kumtukuza siku zote za maisha yenu jamani. Muda wetu unakimbia sana, burudani ndio tunayohitaji, si ndio eh? Ili tuweze kusali mara mbili. Tumwimbie Bwana. Anaitwa Violet kutoka parokia ya Msongozi. Kiukweli mtangazaji umependeza na wanakwaya wameimba vizuri, mbarikiwe sana. Asante sana. Haya, ujumbe wa mwisho Ukristo. Anaitwa Agnes Nyamikindo kutoka Kijichi. Jamani, huyu dada aliyevaa hereni kubwa nyeupe huwa namuona chuo, napenda tabasamu lake. Yuko wapi huyo? Hey, njia na tabasamu lako basi. Jamani, Sauti Live imetisha. Ndio huyu eh? Huyu huyu. Salimie ndugu yako.
Tumsifu Yesu Kristu.
Anasema huwa anakuona chuo, anapenda tabasamu lako.
Karibu pia na wewe tuweze kutabasamu pamoja.
Wacha. Na mtazamaji, nisikuchoshe, lakini Kodeta Makulo, mtazamaji nambari 1 wa Sauti Live, anakuambia mwenyekiti, kwaya yako inaweza kuchukua hata wanakwaya ambao sio wanafunzi. Ndio uje hapo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Kwaya inaweza kuchukua hata wanakwaya ambao sio wanafunzi, lakini tu kuna baadhi ya matukio yatakuwa yeye kama mwanakwaya wa nje atakuwa anapata ugumu na baadhi ya vipindi pia, kwa sababu sisi tunapoingia likizo tuna stop ratiba zetu zote. Kwa hiyo akijiunga na sisi tu awe tayari wakati fulani miezi miwili hajafanya mazoezi, hajaimba. Lakini tunamkaribisha, na hata sisi pia tunashirikiana na walimu hata wa nje ambao sio wanachuo. Kwa hiyo ni yeye tuna nafasi yake, anaweza akaja tukashirikiana naye.
Hapa kuna mwanakwaya yeyote ambaye sio mwanafunzi pale TIA?
Ndio.
Nani?
Kuna walimu.
Hayupo?
Kuna walimu hapa.
Njoo basi, njoo mara moja.
Kuna mwalimu mmoja.
Huyu ni mwalimu lakini.
Yeye ni yuko pale parokiani kwetu.
Kurasini.
Ni mhitimu wa chuo kimoja kinaitwa IAA, si ndio? Atakisema mwenyewe. Ninasema kizungu.
Karibu mwalimu.
Nashukuru. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amina. Jitambulishe.
Jina lako muhimu sana.
Sawa. Basi kwa majina naitwa Adrian Joseph Minja. Ni mhitimu wa chuo cha Arusha Technical College.
Okay.
Chuo cha ufundi Arusha. Kwa nipo Dar kikazi, nipo karibu na ndugu zangu hapa. Nilikuja hapa nikakutana na mwalimu wangu ambaye tumetoka wote nyumbani Arusha kule, Mwalimu Edward pale.
Yes.
Wanamuita Chuga huyo huyo.
Chuga, yeah.
Basi ndo akawa
Kwa ni bora uwe huko.
Kabisa.
Karibu sana.
Kwa nipo parokiani na nipo na ndugu zangu hapa na nawapenda sana jamaa.
Amina. Na mtazamaji, ndio mambo ya TIA. Sasa tunakwenda kupata burudani nyingine ya wimbo mzuri kutoka kwao. Karibuni. Wow.
Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Neema zinitiririke, neema zinitiririke. Naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Neema zinitiririke, neema zinitiririke. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ile baraka uliyomjalia baba yetu mtumishi wako Abrahamu, mfano wa nyota za angani mithili ya mchanga wa pwani, naomba
nijalie na mimi baraka.
Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu.
Roho na kweli. Tumwimbie Bwana. Tumwimbie Bwana. Katika roho na kweli. Katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana. Mwalimu Arachuga yuko wapi? Nimekumisi Swaiba. Wacha wewe. Mambo vipi?
Safi kabisa, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Shika basi kamatia. Yaani nilitamani tu nisikie sauti yako, yani leo sija kusikia sikia hivi.
Kwa hiyo nisemeje hapa?
Niambie kitu kimoja tu.
Naam.
Kwa nini kwaya za vyuo huwa zinafanya vizuri zaidi? Sina maana kwaya nyingine hazifanyi vizuri, lakini yani unaona kabisa hawa wanafanya kitu. Kwa nini?
Kwa sababu kwanza hawa ni vijana. Unajua ukiwa kijana unaweza ukafanya vitu wanda zaidi. Lakini pia sio kwamba wazee hawawezi kufanya vitu, ila vijana wanafanya kwa nini? Kwa uchangamfu. Kwa mfano ikipigwa nyimbo kama hizi tunazoimba hapa, ukiwaambia wazee wabadilishe step hapa mara mbili mara tatu, nyimbo itaishia njiani, si ndio?
Tukiachana na wazee, kuna kwaya nyingine pia ni za vijana. Lakini kama haziko chuo, haziwezi kufanya vile kama zile kwaya za chuo zinavyofanya.
Aha.
Huo ni mtazamo wangu.
Aha.
Yeah.
Na uko sahihi kweli. Hata kwangu mimi naona hilo kwa sababu tukiangalia mazingira kuna kwaya vijana wengine, lakini kwa upande wa kwaya ya vyuo wanakutana watu kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mtu akija, huyu wa Kigoma akiunganisha muziki wa Kigoma, wa Arusha, wa Mwanza, wa Rombo Tarakia Mashati huko.
wa Rombo,
Huo muziki unaotoka hapo, sio mchezo.
Lakini hata huku pia nao wapo hivyo hivyo. Yaani sio kwamba wote wamekutana wa sehemu moja.
Lakini moja wapo ya nani ya sababu, lakini pia chuoni yani watu wanakuwa na idea. Unajua sababu kishakuwa ni mwanafunzi
lakini bado haijachoka
akili unakuwa kubwa sana kufikiria mambo.
Okay.
Ndio.
Naomba wasalimie tena watunzi wa muziki mtakatifu kwa neno lolote lile.
Kwanza kabisa nianze kumsalimia ndugu yangu pale Mheshimiwa Jafet Mbaga. Ni kijana ambaye amekuja TIA pale na idea ya muziki. Siku ya kwanza nakutana naye akaniambia mwalimu na kopi yangu hapa bana. Nikasema huyu jamaa msanii huyu. Jamaa
kwanza nakutana naye.
Naambia huyu jamaa anadanganya bana.
Kwa nini ulimwona msanii?
Kwa sababu unajua ni kiuhalisia watunzi wengi wanaanzia, tunasema ni watu wazima kidogo.
Okay.
Kwa idea za utunzi huku tukiwa utotoni huku tunazihifadhi, tukifika uzeeni huko tunatunga. Kwa hiyo nikasema huyu jamaa atakuwa ananidanganya. Kwa hiyo mwanzoni alinipa kopi zake nikasema ngoja tusikilizie. Sasa nyimbo yake ya kwanza Nikamwambia tulia kwanza, usije ukachukua nyimbo ya watu kaniambia umetunga wewe.
ukamzungusha zungusha.
Lakini mwisho wa siku kwamba kazi tulikuwa tunafanya, anakuja bana, ase nimekaa leo nimepata idea hii vipi? Nikaona kumbe jamaa kweli ana idea nzuri ya muziki. Kwa hiyo salamu za kwanza kwanza ni jamaa ninayemkubali. Kuna nyimbo yake moja hapa tuliimba kwenye jubilei ya masista. Nafikiri ilikuwa live kwenye nani. Nyimbo moja ilikuwa nzuri sana yani. Iliimba vizuri sana, alitumia idea ambayo ni traditional. Ukisikiliza anavyoimba kule, wewe mwenyewe lazima ucheze. Kwa hiyo alitumia idea kubwa sana na mimi nilipenda hiyo.
Okay.
Yeah.
Haya, ujumbe kwa watunzi wa muziki mtakatifu.
Kwa watunzi waendelee kupiga kazi ya Mungu. Kikubwa asitoke nje ya idea ya utunzi wa kanisa na kutangaza neno la Mungu. Wasije wakafikiria tena masuala ya kibiashara zaidi.
Jina lako tukumbushe. Jina lako?
Jina langu ni Edward Andrea Kidada Mle.
Asante sana, ni mwalimu Edward anatokea Arusha. Nakwambia yeye anaendelea kukiwasha mpaka huko mbinguni, si ndio ulisema?
Kabisa.
Haya, anasema ni mbinguni uhakika. Basi mtazamaji, muda wetu unatutupa mkono, niendelee kupunguza hizi jumbe wakati tukijiandaa na burudani ya mwisho ya muziki. Jumbe ni nyingi sana. Asante mwalimu Edward. Okay. Haya, anaitwa Lucia Isdeli kutoka Karatu. Karatu Arusha, hongereni sana, ilo tabasamu mmetisha, hasa sauti ya nne mtangazaji na kuona. Sijakuelewa vizuri hapa. Haya, tumsifu Yesu Kristo.
Yeah, amina.
Umeimba vizuri sana, hongera dada mrefu watatu kutoka mtangazaji. Umependeza sana Mwalimu Ngonyani, parokia ya Moyo Safi Bagamoyo. Dada mrefu kutoka mtangazaji watatu, jihesabuni wenyewe. Mimi naendelea na jumbe hapa. Nawapenda sana, mbarikiwe na Bwana. Nami pia mwanakwaya kanisa la Anglican Butiama, anaitwa Pascalia Michael. Napenda usmati wa Master Choir. Jamani, Master Choir njoo. Pascalia anapenda usmati wako.
Asante, karibu. Karibu kwenye
Pascalia, umekaribishwa kwenye kwaya ya Mtakatifu Francisco Asizi TIA. Bagamoyo sio mbali bwana, unakuja tu hapo mara moja, si ndio jamani? Mtampokea Pascalia? Tutampokea. Octavius Vitus kutoka TPSC Mtwara, natamani kusikia neno moja tu kutoka kwa Sauti ya Tatu wanaopiga mwingi. Sauti ya Tatu, makofi kwenu jamani. Haya. Anaitwa Paul Magoti, anatokea parokia ya Mwisenge Musoma. Kwaya iko vizuri na muunganiko mzuri. Kwaya master upo vizuri, piga kazi ya Mungu, upo vizuri sana, hongera. Mapendo. Wao wanaitwa Emmanuel Munishi kutoka parokia ya Mtakatifu Peter Dodoma. Nimependezwa na uimbaji mzuri kutoka kwa wanakwaya. Najiona kabisa hapo Sauti ya Tatu, bila kusahau dada wa gauni jeupe kapendeza sana. Dada wa gauni jeupe umependeza sana. Kwa majina anaitwa Kei kutokea Iringa. Jamani, mnaimba vizuri sana, hongereni wapendwa. Tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Monica kutoka parokia Mtakatifu Monica Buhongwa Mwanza. Anasema Master Choir, yani kwaya master huyo, mmemkubali sana. Wow. Tumsifu Yesu Kristu. Wanakwaya mmependeza kweli, mnaimba vizuri, mnanishawishi nirudi kwenye kwaya. Mimi ni Modesta Johni, yupo Dar es Salaam. Mungu awabariki. Modesta, rudi tu jamani, ukamwimbie Bwana. Mapendo. Emmanuel Munishi, wewe umerudia tena, nimeshakusoma, tumwimbie Bwana. Anaitwa Finehas Lawa, yupo Iringa, parokia Ilole, kigango cha Lundamatwe. Nimewapenda wanakwaya kwa kweli, mnaimba vizuri, mmechangamka sana. Kwa masa ipo vizuri sana, ila nauliza huyo dada mwenye gauni jeupe ameolewa? Hongereni sana kwa utume mzuri wapendwa, msiache kuimba, mjue mnafanya utume mkubwa sana, mmependeza sana. Jamani, njoo tujibu, mimi sitaki kesi na watu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sijaolewa, ni mwanafunzi bado.
Jamani, mtafungwa. Huyu ni mwanafunzi. Na mtazamaji, ni kushukuru kwa muda wako, asante kwa kuichagua Tumaini TV, asante kwa kuichagua Sauti Live. Jumapili nayo ni siku, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tukutane tena. Shukrani kwaya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi kutoka Chuo cha Uhasibu TIA Dar es Salaam Tanzania. Nawapenda sana, karibuni tena jamani.
Asante.
Mungu awabariki mzidi. Amina, mfanye vizuri katika mitihani yenu.
Amina.
Ila msiache kumwimbia Bwana katika roho na kweli.
Amina.
Mimi naitwa Mary binti wa Yuda. Mary Yuda ni mmoja tuogopa matapeli. Endelea kutazama vipindi vinavyofuatia hapa Tumaini TV. Tunaondoka na burudani nyingine ya muziki kutoka kwa Mtakatifu Francisco wa Asizi TIA. Tumsifu Yesu Kristo.
Enyi viumbe vyote,
twendeni mbele zake Bwana
kwa moyo wa shukrani,
twendeni.
Mbali. Kwake Mungu, kwake Mungu, tazama mimi kanijalia.